Nimeamua kufuata tuongee kidogo, ni baada ya jambo letu, jambo la mwezi wa 5 ambalo mwenzetu Ringo ameamua kutukutanisha siku hii ya leo. Kwanza habari yako?
Habari ni nzuri, tunashukuru kabisa, tuko vizuri.
Nimeona umetokea kumsapoti jamaa yako, rafiki yako ama mfanyakazi mwenzio, tunasema mchekeshaji mwenzio. Kwanza hii habari ya yeye kuoa, tuanzie hapa kwanza, umeipokeaje?
Habari hii mimi sijaipokea kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza ambaye nampigia sana simu. Ndugu yangu, inabidi uwe na familia sasa uoe. Tumekuwa wote, uoe sasa, umri unaenda. Kwa hiyo siku hiyo alivyonipigia simu akaniambia, bwana, lile jambo lako ndugu yangu nimelifanyia kazi, nimeona ni muda sahihi. Ndo kauli yake ya kwanza. Kwa hiyo nikashukuru kwamba nilichokuwa namsisitiza na nilichomwambia amekiona kiko sawa. Nikamwambia safi, tunaanza mchakato wa wewe kuoa.
Sasa hii ni exclusive kwangu. Kumbe jambo la kuoa wewe ndio ulikuwa unamwasa zaidi.
Ya, tukikutana hivi labda tuko sehemu, bwana mwanangu mimi saa 2 au saa 4 acha niwahi familia bwana. Bwana mimi nipo mpaka saa 8. Naambia basi sawa, sababu una familia, umeshanielewa. So kwa hiyo akawa ananielewa, unajua unamshauri mtu kutokana na zile athari za, unajua usipokuwa na mke starehe zinakuwa nyingi sana. Yaani huo ni ukweli ambao haupingiki kwa sisi wasanii. Kwa hiyo kuna muda unavokuwa na mke inakusaidia kusave hela pia, sababu mwisho wa siku unachokipata lazima ujiwekeze katika maisha yako.
Kitu gani hasa ambacho labda unakumbuka ushawahi kumwambia kwamba bwana hiki kitu labda ukioa unaweza kukutana nacho, yani kwamba kumuhusia kwamba ndani ya maisha ya ndoa kuna hiki na hiki na hiki, wakati unamsia aoe?
Ni utulivu, yani unavyomwambia bwana ni utulivu wa kifamilia kwamba saizi mimi nafanya mambo yote huku, lakini najua narudi nyumbani nitakuta watoto. Ukishakuwa na watoto utawaza unakaa nyumba ya kupanga, utawaza kujenga kwa sababu familia kubwa, kama umepanga nyumba moja haikutoshi, una vyumba viwili havikutoshi. Kwa hiyo mwenyewe unakuta wigo wa kujiwekeza zaidi unakuwepo. Na kichwa chako kinapoa zaidi kwenye kufocus familia, na familia ndio kitu ambacho kitakachokuja kusaidia. Hii sifa zingine za kwenye mabaa kwenye nini ni sifa tu ambazo hazina maana yoyote, lakini familia ndio kitu ambacho kitakushauri wewe.
Imekuwa kidogo kwamba tunaona kwamba changamoto zinakuwa nyingi sana hususani kwenye ndoa za mastaa wengi. Hili kwako wewe ambaye tayari upo kwenye ndoa muda mrefu, kwako lipoje?
Ufanyaje?
Changamoto tumekuwa tumeona ni nyingi sana kwenye ndoa nyingi za mastaa wengi. Sasa tuanze kwako wewe, upo ndani ya ndoa muda mrefu. Kwako hili jambo lipoje?
Unajua hapo ni kutoa tu ustaa na familia. Basi tu hiyo unaweza kusurvive. Yaani ukiingia nyumbani wewe sio star. Ukivuka geti tu, akilifungua geti, ukipaki, ukishuka tu kwenye gari pale wewe sio star. Wewe ni kama baba Asumani au baba Bakari, the same same wanavyoishi. Ukiingia ndani ukileta ustaa, hapo ndo shida inakuwepo. Kwa hiyo watu ni kutenga tu ustaa na familia, havikai pamoja.
Yale matani ambayo tumezoea kwamba ukiwa kwenye movie unachekesha na matani mengi sana watu tunacheka, unataka kusema kwamba ndani ya nyumba yale yanakosekana kabisa.
Mimi ni mtu wa kufurahi. Nyumbani wanafurahi, lakini kwa kiwango chake ambacho sio cha kuonekana mimi sio baba bora. Wanangu nikiwepo nyumbani na wa entertain, hata nikiwa niko safarini kwenye tour, familia inanimiss kwa sababu ni mcheshi na wanajua baba akiwepo tutafurahi. Kuna ufurahishaji wa kwenye sinema na kuna kuwafurahisha watoto. Ninavyofurahisha mtoto ana vitu vyake, ukimfanyia anafurahi, kumpeleka outing zake, changamoto zake, siku anachotaka kula, anachotaka kufanya nini. Ndio vile vya kumfurahisha mtoto, kupiga naye story. Sio kwamba nitakavyochekesha kule kwenye TV nitafika nyumbani nianze, jamani ng'ombe hunijui. Sasa naona baba si chizi.
Wanao bila shaka najua wanapata ile nafasi ya kuangalia kazi zako kadhaa.
Yeah.
Na bila shaka wanacheka pia kama sisi tunavyocheka.
Of course.
Hajaifika kwamba wakati mmekaa wote kwamba baba naomba uniongeleshe kama ulivyoongea na mtu fulani juzi.
Hawawezi kwa sababu kuna muda na wakanda. Yaani tukifika muda wa shule hawajafika vile venye nataka, tunarudi kwenye ubaba na waweka kwenye mstari. Kwa sababu kuna mstari hawawezi wao kuvuka. Yaani ni watoto lakini wanajua hapa sisi tunatoka kwa baba hapa mpaka hapa. Tukifika hapa hapa mpaka hapa Mkojani, hapa ni baba. Kwa sasa wakivuka hapa ndio itakuwa familia yangu haina heshima. Kwa sasa mwanangu akija kuniambia baba nichekeshe, katoka kuna ule mstari wa yeye kwamba huyu Mkojani anaishi hapa, huyu hapa ni baba. Tofauti na mtaani yeye hawezi kukuona baba, yeye anaona wewe unachekesha tu.
Okay, mwanzo wakati unaamua kupata ile wazo kwamba na mimi sasa nioe, wakati bado unaendelea na kazi ya uchekeshaji, namna gani ilikuwa vigumu kwamba sasa hivi niachane na maisha ya ukapela, ubachela, nataka sasa hivi niwe niishi ndani ya familia?
Kwanza ni kuwa na mtoto wa mtu pasipo wazazi wake kukujua. Unakuwa hauna amani, hauna furaha. Sasa unajikuta unamhudumia mtu lakini yuko kwao, yani wewe kila kitu una participate wewe kwamba ufanye hiki ufanye hiki, lakini yeye anakaa kwao, au sio bwana? Wewe muda unaomhitaji huwezi kuupata, alafu inakuwa unajiuliza sababu ni nini sasa.
Kama uwezo wa kumsimamia ninao, basi nimsimamie tu, ni familia zinijue. Naweza nikamchukua mtoto wa mtu nikajiiba naye sehemu akinifia, wazazi wake nawaambiaje? Kwa hiyo unaangalia kuna kuumwa, uko peke yako kwenye mageti, hata ukipata dharura usiku, nani anakusaidia? Tayari ushakuwa mtu mzima, kuna baridi, kuna baridi nyingine hazihitaji shuka, au sio bwana?
Najua.
Sasa vitu kama hivyo vyote lazima sasa kuna umri ukifika unaona umri huu bwana mimi unatosha kabisa kwa.
Na haikuweza kuathiri utendaji wako wa kazi kwamba labda kwa siku za mwanzoni labda kabla hujawa stable kwenye ndoa kwamba kuna kitu labda kinakula sana muda wa kazi?
Uzuri mimi mtu ambaye nimemuoa naye pia ni msanii, kwa hiyo anaelewa A to Z kazi zetu. Kuna muda unahitajika ukafanye nje ya nyumbani zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua anaingia kwenye ndoa kwa mtu wa namna gani. Ubize upo, lakini kuna siku unaweka kwa ajili ya familia, kuna siku unaweka kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo kila mtu unamwekea muda wake.
Imekuwa kwamba watu wengi kama walikuwa wanashirikiana kazi fulani, baada ya ndoa mara nyingi mmoja ana drop mmoja anaendelea. Au kufikiria kwamba kwa sababu ni sanaa moja basi yeye a drop wewe uendelee, au
Sasa yeye sanaa yake ni ile inaitwa ni deco, yani sio sanaa ya kuigiza. Yeye ni sanaa ya upambaji, kwa sababu yeye pia naye ni msanii, lakini ni sanaa ya upambaji, ni makeup artist. Kwa hiyo tuko category tofauti ambazo wala yeye hazihusiani na kazi yangu na mimi sihusiani na kazi yake.
na wakati ukiwa upo kazini labda unasafiri unaenda kuweka kambi labda mkoa mwingine ama wilaya nyingine, hujaipata nafasi kwamba bwana sasa mume wangu na mimi nataka nikusindikize tu kawe wote huko kambini?
Sasa nyumbani pana familia, naye ana majukumu yake ya kazi. Kama ni kambi ya muda mrefu, anaweza akawa anakuja kila weekend ambapo yeye amepumzika, vitu kama hivyo. Au mimi narudi nyumbani, naenda kuangalia majukumu ya familia yangu, kila kitu kipo sawa, naendelea na kazi yangu.
Changamoto kubwa kwamba lile kundi ambalo ulikuwa nao kabla hujaoa, mara nyingi unapokuwa umeoa huwa kunakuwa kuna kama utengano fulani unatokea, hata kama sio kwa asilimia kubwa, lakini haiwezi kuwa sawa na mwanzo. Hili kwako wewe lilikuathiri namna gani?
Alijaniathiri kwa sababu sasa inabidi iwe hivyo. Mwanzo ilikuwa tunakesha usiku kucha na washikaji zangu kina Benikiu, kina nani, kina nani. Sasa mimi nitakapooa nakesha naye na Benikiu, mke wangu akeshe na nani? Kina Jimauzo, au sio bwana, wanangu hao nakutajia hawa wanangu hao. Twendeni huku, twendeni kule, twendeni hivi, twendeni vile, au sio bwana? Sasa mimi nishaoa sasa, kwenye mambo yenu ya kijinga jinga mimi nafuata nini? Si lazima nirudi nyumbani nikae na familia yangu. Lakini pia nikaja nikaona faida kwamba kumbe hela yangu nyingi naitumia kwa ajili ya familia.
Unaweza pia kupata usaidizi wa wawekezaji pia.
Mambo yanakuwa makubwa, na pia ukiwekeza katika elimu ya watoto wako, kuna uzee, watu ambao watakao kuja kuguswa naye tunaamini asilimia kubwa ni watoto wako. Umewawekeza vipi kwenye elimu? Vitu kama hivyo, kuliko kuwekeza kwenye mapombe, kwenye mabaa.
Harusi inakuja ya mwanao mwenyewe, ninapenda kumuita mwanao kwa sababu ndio mtu wako wa karibu zaidi. Ni kuna tutegemea kwamba kuna kazi ambayo utaweza kuitoa kwa ajili ya kuisindikiza hii harusi, ama unataka tu jambo liende na kwa maandalizi tu haya ambayo yaliyopo?
Kazi ipo very soon ambayo itatoka baada ya harusi, kwa sababu sasa hivi tukitoa kazi itaonekana tumewaita watu kwa ajili ya kazi, sio harusi. Kwa hiyo hatuwezi kuchanganya kazi na harusi. Tumalize harusi yake alafu ndo turudi kwenye kazi.
Tunaamini siku ya harusi licha kwamba ni jambo la kumsindikiza mwenzetu, lakini naamini burudani zitakuwa nyingi sana, hususan kutoka kwako.
Ni kubwa mno. Ni kubwa mno.
Kitu gani hasa unawaahidi mashabiki wako kwamba bwana njooni kwenye harusi, lakini mmoja kukutana na mimi nawaletea hiki na hiki?
Nitasimama jukwani zaidi ya lisali moja kuwachekesha.
Lisali moja.
Yaani nina lisali moja nishawaambia, tunabishana bishana kwenye kamati. Naambia mimi shughuli zote zikiisha, mimi nina lisaa langu hapo, nataka niwape watu burudani kwa sababu nimewaahidi leo ni siku ya kiburudani.
Ni wewe tu au kuna watu wengine ambao watapanda pia?
Yaani ile ni kama event, yani activities ni nyingi kuanzia saa 12 mpaka usiku mwingi. Kwa hiyo ni kwamba sheria za harusi ni kidogo sana, lakini burudani ni kubwa sana. Mle hamna mambo ya kuja mtu kaja na sufuria kuja kumtunza mtu vyombo. Sisi tunataka kufurahi tu siku hiyo. Tumjue baba mkwe, tumjue mama mkwe. Baada ya hapo sasa tunaendelea na burudani.
Tutegemee mwaliko wa baadhi ya wasanii wachekeshaji kutoka nchi ya nchi ambao watakuja kwenye harusi ya mwana?
Na hatutaki uongo. Hatuna mchekeshaji yote kutoka nchi za nje. Ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunajitosheleza. Si jambo la wenyewe sisi. Tumchukue mchekeshaji wa nje aje kufanya nini? Tunamaliza sisi wenyewe hapa ndani. Tegemeeni tu wanamuziki watakuwa wengi.
Wanamuziki pia.
Waigizaji watakuwa wengi, watu mashuhuri watakuwa wengi, wanasiasa watakuwa wengi.
Kumbe mnashirikiana vizuri na baadhi wasanii, yani wasanii wa sekta nyingine, nazungumzia wanamuziki. Maana huwa tunaangalia kwa mambo mengi wanamuziki wanakuwa wana makundi makundi, wanajitenga tenga.
Wewe na maana huna simu, wewe unioni mimi video zao nafanya, wengine nafanya nao nyimbo, nafanya nao event, si ndo kushirikiana huko. Kwa hiyo kwa mimi ninapokuwa na jambo langu ni rahisi wao kuwaita nao waje wanisupport.